Leo ni siku ya uhuru wa Kenya ambapo Wakenya wanaadhimisha miaka 53 ya siku ya Jamhuri katika sherehe maalum katika uwanja wa shule ya msingi ya Garissa. Gavana wa kaunti ya Garissa Bwana Nathif Jama amewaongoza wakazi wa kaunti ya Garissa katika kuadhimisha siku hiyo muhimu katika historia ya taifa hili.
Maombi.
Bwana Nathif Jama ameitumia siku ya Jamhuri kama inavyofahamika siku ya uhuru nchini Kenya kuzungumzia mafanikio yaliyopatikana kaunti humo tangu walipoingia madaraka miaka 4 iliyopita, kubwa zaidi ikiwa ni ukuaji wa kiuchumi, maendeleo na sekta ya miundo mbinu kutokana na miradi iliyoanzishwa katika kipindi hicho cha utawala wake.
Probably in the healthcare sector that the most memorable achievements has been recorded during the year. In one of the high-profile achievements, the Balambala Sub-County Hospital on Tuesday, 27 September 2016, conducted its first ever cesarean section successfully following the inauguration of the theater at the hospital in May 2016.
Katika hotuba yake amewahimiza wananchi wa Garissa kutilia maanani umuhimu wa amani na usalama na kuweka kando tofauti za kabila katika uchaguzi mkuu.
Iwe na kufa na kupona, hiyo maneno bwana County Commissioner, I hope you have heard. Mimi nimesema kwamba we need to be very very watchful. This is a county that has been listed among the potential countries where conflict can occur. Musikubali bwana County Commissioner.
Mamia ya wenyeji wa kaunti ya Garissa walijitokeza kwa wingi kuadhimisha siku ambapo ni miaka 53 tangu Kenya kujinyakulia uhuru wake kutoka kwa mkono wa ukoloni. Abdulaziz Mohamed nikiripotia Inside Garissa.